Mambo vipi?
Shwari, namshukuru Mungu.
Uko vizuri? Ndio maendeleo hayana chama.
Maendeleo hayana chama.
Umekuja kumchunguza mtani wako.
Nimemchunguza kwamba nikikutana naye tena, maana naiombea dabi.
Unaiomba tena baada ya sare sare nyingi hapa katikati.
Naiomba. Nataka nijiulize alikomboa vipi zile goli?
Ehe.
Yaani alikomboa vipi zile goli?
Alichomoka chomokaje?
Yaani alichomokaje chomokaje? Ni kwamba ni jumba la dhahabu liliwasaidia au ni nini? Yaani ndo nataka kujiuliza hapo. Kwa sababu ikitokea tena dabi sijui tuwapeleke Bunju.
Bunju.
Bunju. Maana pale kuna misitu misitu.
Isamuyo tena basi.
Isamuyo kuna sehemu wanajifichaga kwa nyumba nyumba zilizokuwa karibu hapa. Kuna nyumba za ndugu zao. Kwa hapa tunawapeleka Bunju, kule kuna vichaka, wakienda kwa vichaka kuna miba, watachomwa miba, sijui watakimbilia wapi.
Ndio. Na wanasema kodi za magoli wamelizipata kwenye ile mechi yenu ya dabi. Baada ya pale uwanja wanacheza katika uwanja huu na wanapata matokeo.
Hamna. Hamna.
Unakiri kwamba nyinyi ndio sehemu ya kuwafungulia kodi?
Hapana, hapana. Ila tu kuna vitu vilitokea tu vidogo vidogo. Ndio hivyo sasa tunajiuliza ni kitu gani? Kwa sababu bado mpaka leo hatujajua zilirudi rudi vipi. Mpaka leo hatujajua. Kwa hiyo tunawataka tena, alafu tu sehemu yoyote sasa hivi tunataka wachague uwanja, tuseme Wallace Karia aseme uwanja gani tunaenda kucheza popote. Kwa sababu tushaona watu wezi na hawana kocha, hawana cha kutufanya, wanatufanya nini?
Sawa sawa, lakini umekionaje kikosi cha mtani wako?
Kikosi kizuri, kikosi kizuri.
Aina ya uchezaji?
Aina ya uchezaji leo amecheza kwenye performance ndogo sana mashabiki wachezaji wote wa Yanga, kwa sababu JKT sijawaona kabisa uwanjani. Yaani sijaona ni mchezaji gani ambaye alikuwa anacheza kwa spidi na kwa kujituma. Wote walikuwa wanacheza ni mradi mechi fanyaje ishe. Na Yanga naye hakuonyesha kabisa uwezo wake, kwa sababu alikuwa anamtegemea mchezaji mmoja tu ambaye ndio alikuwa anamuona anahangaika. Ni Pacome tu nilikuwa namuona ndio anafanyaje? Anahangaika muda wote. Kidogo na huku nyuma nilikuwa namuona na Yao Kouassi naye kidogo akifanyaje? Akihangaika. Lakini JKT walikuwa hawafiki golini vizuri, hawapushi vizuri, yani sikuona kabisa performance ya JKT leo.
Zimesalia mechi 7 tu kwenye ligi kuu. Pengine nini hasa ambacho nakiona kwenye hii michezo ambayo imesalia?
Wao ndio wamebakisha mechi ngumu. Wao.
Wow.
Wao.
Nyinyi?
Sisi mechi zilizobaki kwetu zote ni rahisi. Sisi kwetu zote ni rahisi. Wao ndio wamebakisha mechi ngumu, lakini kwa namna ninavyoona JKT ndio wamembakiza huyu ndo kacheza hivi. Tayari hapa nishapunguza mechi yao moja nyepesi, watakuwa wamebakisha Azam ngumu.
Hizo ni hesabu.
Hesabu hii mechi moja tayari nishaona itakuwa nyepesi kwao. Ila watakuwa wamembakisha Azam na TRA. Kidogo hapo ndo kutakuwa kuna ugumu. Kwa hiyo tutakuwa tunasali na kuomba, tutaenda mpaka kwa Mwamposa tuombe ili tutaenda
Mpaka kwa Mwamposa. Mnaenda kuomba nini kwa Mwamposa?
wadondoshe pointi 3 tu tunazitaka wadondoshe.
Kwani hauna imani na kikosi chako?
Mimi
Mpaka unamtafuta Mwamposa?
imani bwana, hii kikosi chetu kwa sababu ndo tunaendelea kwenda juu, bado huwezi kuweka 100% kwamba tutashinda au tutashinda mechi zote. Dakika 90 bwana, mpira unadunda, ushangaa tunaanza kulia, ilikuwa hivi.
Sawa sawa.
Na ndio maana tutaomba sana, tutaenda kwa Mwamposa, tutasali, tutaangalia ni sehemu gani ambako wao wanateleza, si tugonge msumari hapo hapo, na tunang'ang'ania. Wakidondosha tu tutashikilia.
Hapo hapo.
Japo Yanga kudondosha ni mtihani kweli kweli, lakini tutaomba.
Sawa sawa.
Yaani tutaomba ubaya ubwela.
Kila la heri kaka.
Nashukuru bwana.